Na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo amemteua David Mugonyi kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini. Mugonyi alikuwa akihudumu kama mkuu wa huduma ya mawasiliano katika Ikulu. Haya yanajiri baada ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Ezra Chiloba kujiuzulu katika nafasi hiyo mwezi Oktoba mwaka huu.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo hii leo amemteua David Mugonyi kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano. Uteuzi huo unafuatia kuondoka kwa Ezra Chiloba aliyejiuzulu ofisini mwezi Oktoba mwaka huu. David Mugonyi, mkurugenzi mpya wa mamlaka ya mawasiliano, alihudumu kama mkuu wa mawasiliano katika Ikulu chini ya Rais William Ruto kama msemaji wake na katibu wa mawasiliano. Uteuzi wa Mugonyi unawadia miezi 2 baada ya Chiloba aliyehudumu kama mkurugenzi mkuu tangu mwaka 2021 baada ya kuchukua nafasi ya Francis Wangusi kufuatia kustaafu kwake na kusimamishwa kazi mara moja. Chiloba alisimamishwa kazi kufuatia ukaguzi uliotekelezwa na kumshtaki kwa matumizi mabaya ya fedha. Kwa mujibu wa ukaguzi huo, Chiloba na viongozi wengine 9 wa ngazi za juu katika mamlaka hiyo wanadaiwa kutoshughulikia malipo ya nyumba na posho. Chiloba pia alikuwa akikabiliwa na tuhuma za kuomba na kujiidhinishia mkopo wa nyumba bila kufuata utaratibu. Hata hivyo, Chiloba alikanusha tuhuma zilizomkabili. Chiloba alikuwa amefanya kazi kama afisa mtendaji mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano ndiye afisa mtendaji mkuu na afisa wa mamlaka inayosimamia shughuli za kila siku na ndiye msemaji wa mamlaka katika masuala yote ya kiutendaji. Vilevile ana jukumu la kutoa uongozi wa kimkakati, kuweka bayana maono ya mamlaka ya mawasiliano. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.